Eldoret hii leo, kinara wa muungano huo Raila Odinga amemtaka mgombea mwenza wa Ruto Rigathi Gachagua kujiuzulu kufuatia uamuzi wa mahakama kuwa ulioshikilia zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo Gachagua hangeelezea alizitoa wapi. Aidha, mgombea mwenza wa Raila Martha Karua amemtaka pia Ruto kupewa ulinzi zaidi iwapo maisha yake yapo hatarini.
So unasikia moja ati yeye ni running mate. Tayari alishtakiwa na pesa ambayo alikuwa ameiba shilingi milioni 200 katika akaunti yake, akawa tried. Yeye ametoa ushahidi yake, mashtaka yakatoa ushahidi yake. Mahakama imeamua ya kwamba jamaa kweli alikuwa ameiba hiyo pesa, na freeze hiyo pesa irudi kwa umma hapo. He should be disqualified. The candidate, Mr. Ruto, should disqualify his running mate, Mr.
Mimi nakuomba naibu wa rais, ile ofisi Mungu atanipea next week, patia. Asante. Mimi asanti sana. Mimi namuomba, kama unahofia maisha ya yeyote kwa nyumba yako, tafadhali wapatie askari wa kutosha, na kama hawatoshi, wewe bado ni umeajiriwa na serikali ya Kenya, uliza uongezewe, lakini usiweke nchi kwa hali ambayo si nzuri, ukidai na unajua sio ukweli ya kwamba familia yako imo hatarini.
Mimi mwenyewe sijaipigia baba kura, lakini nimekuja kuambia watu wa Eldoret, tarehe 9 mwezi wa 8, mimi Sabina Chege na marafiki wangu wote na watu wa mlima tumesema rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Nyinyi hapa Eldoret mnasemaje? Raila?
2017 akasema, akazunguka North Rift na makansela na masenators na magavanas wa North Rift, akasema msipande mahindi. Alisema msipande mahindi, panda avocado. Alisema mulifanya agreement na serikali ndio mupande mahindi. Ni ajabu saa hii yeye analia, anasema ati ako na hasira, watu iko na njaa, iko na tabu, na yeye ni tabu number one.
Naam, zikiwa zime